Sasa hivi wazi wazi hata zile taasisi ambazo zinatakiwa zisiwemo kwenye siasa wanazitia kwenye siasa. Wanafunzi wanaingizwa kwenye siasa, na wao ndio wanasema kwa wanafunzi wasome, lakini wanaingizwa kwenye siasa. Kuna vijana baada ya kumaliza form 6 walikusanywa wote kwenye hoteli moja hapa Kihinani Ngalawa, Pale wakaja watu wa CCM wakazungumza nao, washawishi wachukue kadi kwamba wao wamesoma kwa sababu ya CCM. Kama si CCM wasingesoma. Kama vile wanasomeshwa na kodi za CCM. Kuna mmoja aliyeshiba maziwa mamake, alipopewa kofia akaekea huko pale, wakamwambia mbona hukuvaa? Akamwambia mimi sivai mimi, sababu ni bure tu, mimi ni mtoto wa nyoka tu, mimi ni mtoto wa nyoka, ni nyoka basi. Sio hivyo, usifahamu vibaya. Kaambia ndio hivyo, ndio hivyo, mimi ni mtoto wa nyoka na mimi ni nyoka, kwa hivyo sitaki mimi mambo yenu, chukueni wenyewe hayo. Na mwingine akasimama akamwambia, kwa nini nyinyi serikali yenu ndio nasema sisi wanafunzi tusiingie kwenye siasa?
Kwa nini tena?
Mbona nyinyi mnatuingiza kwenye siasa? Hii si siasa hii. Hii ni kuelimishana tu basi. Wakaambiwa ataitwa tena, hakuitwa tena. Kwa kundi lile hakuitwa tena. Kwa hao korofi hao. Kwa hivyo nasema kwamba Babu Ali kaleta ubaguzi wa hali ya juu pengine kuliko hata ule uko Afrika Kusini wakati wa apartheid.
Kabuli.